Kwako Bwana naona
Yes, Lord. Jiachie mbele zake, jiachie mbele zake.
kisima cha uzima mwangu
Uwepo wa Mungu umetawala mahali hapa. Hebu mwabudu Mungu katika roho na kweli.
moyoni Bwana bubujika daima.
Sio wakati wa kumtazama mwingine, ni wakati wa wewe na Yesu. Mwabudu katika roho na kweli.
Kwako Bwana naona
Robo shendere bobo, robo shendere bobo,
kisima cha uzima
rama shendere mandara bobo, ori makayanda rabose, roko shendere bobo,
mwangu moyoni Bwana
roko no ribo bobo bosia,
bubujika daima kwako.
robo shendere bobo,
Ninaona uzima, uzima, kisima
Oh, yes, jiachie mbele zake, jiachie mbele zake, jiachie mbele zake.
moyoni mwangu. Naomba kwako Baba, kwako Baba, uzima uko hapo, uzima uko hapo, e Mungu wangu moyo, e Baba, bubujika kwako Yawe, kwako Yawe, kisima
Robo shendere bobo, robo shendere mandara bobo, reko no robo shendere baba, riko no robo shendere baba, ori mandara bobo sika.
cha uzima.
Ramashekete la mandara bosia, riko ramashanda lia bobosika, ramashanda lia mandara bobosika tarababa, repa kaya mandara bobosika, repa shanda la manda lia kakasia, roko kosika shanda rabobosia, roko shanda lia baba sika tarasisi, repa kaya mandara bosika, repa shanda lia bobosia, riko norobosika, riko noria baba shanda lia bobosia, reko kokosika tarababa, reko kokosika shanda rabobosia, rima kaya narabosika, rima shanda lia baba sika, riko ropoko torapasia, riko ramashanda rabobosika, reka ya manda lia baba sia, reka ramashanda lia baba sika, roko norobosika, roko noria baba sia, repekete, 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 ripakata, rakokosika, ramashekete, ramashanda rabosia, rika narabosika, rika nariabasia, roboshekete la manda la kosia.
Jesus. Katika jina la Yesu, Yesu, Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunakuja mbele zako Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rapoposika satara baba rapoposika shatara baba. Yesu, hakuna nachoweza peke yangu, hakuna nachoweza peke yangu. Ninaomba unisaidie Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kamata ufahamu wangu, niongoze katika jina la Yesu. Kamata muda na kila kitu, kamata fahamu zao Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kamata kinywa changu kwa mamlaka uka katika jina la Yesu. Ribobosika shatara babasika, katika jina la Yesu. Wewe peke yako Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Robobosika shatara babasika, ramakoria ndorobosika tara bobosika, katika jina la Yesu tunakataa roho za usingizi, tunakataa mitego yote katika.
Thank you, Jesus.
Amen. Haleluya. Jana tulianza na somo letu ambalo tunaenda kulimalizia leo. Hii microphone haijakaa vizuri. Jana tulianza na somo letu ambalo tunaenda kulimaliza siku ya leo. Kwa wale ambao hawakuweza kufika siku ya jana, hili somo bado lipo kwenye channel yetu ya YouTube inaitwa Anointed Room. Ukifuatilia kule utalipata lote kabisa. Lakini kabla ya kuendelea pale ambapo tuliishia jana, naweza nikakudokeza tu vitu vichache ambavyo tuliongea jana. Somo lilikuwa na kichwa, wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Wewe ni mrithi pamoja na Kristo.
Na jana nilikwambia urithi kwa namna ya kidunia tunaweza kusema ni mali au vitu ambavyo mtu anapewa uhalali wa kuvimiliki pale yule mmiliki anapokufa. Ni mali au vitu ambavyo mtu anapewa umiliki pale yule mmiliki wa vile vitu anapokufa. Kwa hiyo yule anayepewa uhalali wa kumiliki vile vitu baada ya mmiliki kufa anaitwa mrithi. Anaitwa mrithi. Hapo tuliangalia kwa namna ya kidunia, lakini somo letu lina kichwa wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Na tuliangalia kitabu cha Warumi 8:16-17. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Yesu yeye moja kwa moja ni mrithi wa Mungu kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Kwa ili sisi tuweze kurithi pamoja naye, tunatakiwa kuwa watoto wa Mungu. Na unakuwa mtoto wa Mungu, jana tuliangalia haya yote. Unakuwa mtoto wa Mungu pale unapompokea. Yohana 1:12 nasema wote waliompokea walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina la Yesu. Mpaka umpokee ndipo utakapoweza kufanyika mtoto wa Mungu. Mpaka umpokee Yesu ndipo utakapoweza kufanyika mtoto wa Mungu. Kumpokea Yesu ni kumkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kumpokea Yesu ni kuzaliwa mara ya pili. Kumpokea Yesu ni kuokoka. Mara baada ya kuokoka wewe ndipo unapofanyika kuwa mtoto wa Mungu. Na unapofanyika kuwa mtoto wa Mungu, basi wewe unakuwa mrithi wa Mungu pamoja na Kristo. Amen. Tuliendelea, nakupa tu summary ili tunavyoendelea uweze kuelewa kuanzia jana. Hiyo ilikuwa ni kama base, lakini kuna mambo mengi tuliongea kuhusu kuwa mrithi pamoja na Kristo. Tunaendelea tulipoishia jana. Tunaendelea tulipoishia jana. Tulikwambia kwamba watu wengi sana huku duniani wanaumizana, wengine mpaka wanauana kwa sababu tu ya urithi wa dunia, kwa sababu ya mali za dunia. Watu wanashindwa kufocus, kuangalia urithi usio mchafu, urithi uliotunzwa mbinguni. Wanakazana na urithi wa duniani ambao ni mali, magari, majumba, mpaka pale mtu mwenye mali anapokufa, kila mtu masikio yanahamia kwenye mali, macho yanahamia kwenye mali, akili zinahamia kwenye mali. Nani atarithi nini? Nani atachukua ile nyumba? Nani atapata yale mashamba? Lakini focus ya urithi uliotunzwa mbinguni, watu hawako huko. Dunia inawapeleka peleka, shetani anawapeleka peleka. Shetani amekamata fikra za watu, fikra za watu zinaangalia mambo ya dunia peke yake. Shetani anawabadilishia staili na staili kwenye kila kitu mpaka wanapoteza focus, wanashindwa kutambua, fahamu zimefungwa, hawajui vile vya duniani vyote ambavyo watu wanavigharamikia na kuvitafuta vinaisha. Huyu aliyekuwa na mali ambayo unataka kurithi alikuwa anaishi, amekufa, ameacha zile mali. Na wewe badala ya kutafuta urithi ambao ni bora zaidi, jana nilikwambia kuna urithi ambao ni bora zaidi ya uzima wa milele. Hakuna. Na huu uzima wa milele nilikwambia unatakiwa uwe nao. Ukiambiwa uzima wa milele sio mpaka pale unapokufa tu. Unatakiwa kuwa na uzima wa milele hata unapoishi. Kuwa na uzima ni kwamba roho yako inakuwa na mawasiliano na Mungu. Kama huna uzima inamaanisha umekufa. Na kama hujampokea Yesu, roho yako imekufa.
Kama hujazaliwa mara ya pili, roho yako imekufa. Inamaanisha hauna uzima ndani yako. Hakuna mawasiliano kati yako na Mungu. Pale unapompokea Yesu ndipo unapozaliwa mara ya pili, na roho yako ndipo inapohuishwa na unakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na Mungu. Kwa sababu njia pekee ambayo Mungu anawasiliana na wanadamu ni kupitia roho. Roho inapokufa hakuna mawasiliano na Mungu. Kama huna mawasiliano na Mungu aliyekuumba duniani, una mawasiliano na nani? Kama Mungu hayuko ndani ya roho yako, kuna roho nyingine inayooperate maisha yako. Ni roho ipi hiyo? Ni roho ipi? Kwa hiyo kila mtu unatakiwa kuwa na uzima ndani yako. Uzima ndio unaokufanya uishi kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu tayari kuna roho ya uzima ndani yako. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa kuwa na uzima ndani yake. Sasa pale watu, nalikwambia jana vile Mungu anavyosikitika, jinsi watu pale tu wanapojiona wamepata pesa hata kama ni kidogo, au mali hata kama ni kidogo, mwingine anakuwa alikuwa ameshaokoka, lakini baada ya kuwa na mali anamsahau na Mungu, anamwacha na Mungu, anataka kuenenda yeye mwenyewe kama anavyoweza kwa akili zake. Mungu anasikitika. Anasikitika kwa sababu haujataka kuangalia juu. Umekazana na hivi vya chini ambavyo vinapita. Haujataka kuangalia kule mbele, kwa sababu duniani tuko tunapita kama wapita njia. Kwa nini ukazane na sehemu ambayo unapita? Kwa nini usikazane na sehemu ambayo utadumu? Sasa wengi sana wamefocus kwenye sehemu ambayo tunapita hapa duniani, kiasi kwamba muda wao wote wameipa dunia, akili yao yote wameipa dunia, mawazo yao yote wameipa dunia, nguvu zao zote wameipa dunia. Hapa tunapopita, ile siku ya mwisho unapokufa, kule unakoendelea hujui kukoje. Kule ndio kuna mji udumuo ambao kila mtu anatakiwa aweke focus yake kule. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anataka kila mmoja atafute maarifa ya kwake, ya kumjua, ili aweze kuishi kama mrithi pamoja na Kristo. Na ukijua hivi utajua uwezo ambao uko ndani yako, utajua nguvu ambayo iko ndani yako. Wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtu wa thamani sana. Lakini hebu angalia shetani anavyokudanganya. Jana niliwaambia mtu anakazana awe unique, anataka kuwa tofauti na mwingine jinsi anavyovaa, anataka kuwa tofauti na mwingine anavyoendesha maisha yake, anataka kuwa tofauti na mwingine gari anayoendesha, anataka kuwa tofauti na mwingine nyumba anayojenga, nywele na vitu kama hivyo. Lakini hajajua yeye ni tofauti kwa sababu ana kitu cha thamani ndani yake ambacho Mungu ameweka na kimekufa, kimelala huku ndani. Mungu akiangalia, aangalii wewe ni unique kwa sababu nywele zako ni style iko tofauti na mwingine. Aangalii kwa sababu nyumba yako iko tofauti na wengine. Anaangalia kile alichoweka ndani yako kinafanya kazi. We ni nani? Who are you? Kwa nini Mungu amekuleta duniani? Unajua thamani yako? Au mnapelekwa pelekwa na shetani? Amekupiga upofu mpaka hauwezi kujijua. Unakuwa kama mwanajeshi anaenda vitani, amebeba silaha, amebeba bunduki, amebeba mabomu, amebeba magazini imejaa risasi, lakini anapofika kule hajui namna ya kutumia. Huu ni mfano wake ametoa mwenyewe. Yaani shetani anakutesa na ndani yako una silaha, Alafu bado anakutesa. Kwa sababu gani? Haujamjua Mungu. Jana tulisoma uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu pamoja na Yesu Kristo mwanao uliyemtuma. Unatembea na vitendea kazi ndani yako, bado shetani anakutesa. Unatembea na silaha ndani yako, bado shetani anakutesa na silaha zako ulizozibeba, kwa sababu hauna maarifa. Imagine umebeba bunduki na hujui namna ya kutumia. Na adui anaweza akawa anakuja na fimbo tu. Sijui kama umeshajifikiria ukajiona. Adui anaweza akawa ameshika fimbo mkononi, wewe una bunduki imejaa risasi, haujui ubonyeze wapi, haujui ushike wapi ili ufyatue risasi itoke. Na unayo kwa sababu hujataka kujua, hauna maarifa. Na ndivyo jinsi ilivyo kwenye ulimwengu wa roho. Mungu ameweka vitu ndani yako, hujui namna ya kutumia. Imagine adui anavyokuja na kukutesa. Imagine. Na wewe ni mwana wa Mungu, na wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Jana tulisoma vyote Mungu amempa Kristo. Kama amempa Kristo kama mwana, unaporithi pamoja na Kristo na wewe vyote amekupa. Kwa nini unakubali kutawaliwa na shetani? Kwa nini? Ni kwa sababu umekosa maarifa. Yaani watu wanatafuta maarifa ya kuongeza hela na kipato, lakini maarifa ya kumjua Mungu hawayataki. Jamani, kuna semina leo ya jinsi ya kuongeza kipato, watu watajaa. Lakini kuna semina ya neno la Mungu, watu wanakimbia. Wanataka maarifa ya namna ya kutengeneza kipato. Hawajajua kama wao ni wana, hata pesa hizi ni za baba yao. Lakini angalia wanavyohangaika. Angalia shetani anavyowapeleka peleka. Angalia anavyowazungusha zungusha kama tiara, kwa sababu ya kutotaka kujitambua. Kuna watu huwa tukiwaombea mpaka mapepo yanasema, huyu hatumwachi, huyu ana nguvu, tukimwacha atatumaliza. Lakini mwenyewe hajijui. Angalia mapepo yalichoona ndani yake. Ana nguvu, tukimwacha atatumaliza. Wewe haujijui, mpaka mapepo yanakuja yanakutesa. Tena mapepo yanakutesa, lakini ile nguvu ndani yako imelala kwa sababu ya kutoweka bidii ya kumtafuta Mungu. Bidii umeweka kwenye mambo ya dunia, kutafuta vya dunia, vya Mungu unafanya tu. Ngoja niende kanisani Jumapili kwa sababu Jumapili wamesema ndio siku ya kwenda kanisani. Mazoea. Mazoea. Unaenda tu kanisani Jumapili basi tu. Na hizi siku sita hauwezi kuwa Mkristo ukasema unasali Jumapili kwa Jumapili. Tena Jumapili ukienda kanisani na unajiita ni Mkristo, haiwezekani. Yaani kama uko kwenye hizo level unatakiwa ubadilike kwa kasi ya hali ya juu. Kama wewe ni Mkristo wa Jumapili kwa Jumapili na unajiita ni Mkristo, uko kwenye hali mbaya. Unatakiwa ubadilike haraka mno kabla hujamalizwa, maana unatembea kwa neema. Na hizi siku zingine sita ni za nani? Maana kama hauko na Mungu, uko upande wa pili. Hauwezi kuwa katikati. You can't be in the middle. Kwamba mimi kwa Mungu niko Jumapili tu, na hizo siku zingine you are somewhere else. Kwa sababu kama uko kwa Mungu, nyumbani kwako kunatakiwa kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Haleluya. Kila mmoja nyumbani kwako kunatakiwa kuwe na madhabahu ya Mungu aliye hai. Kama hakuna madhabahu ya Mungu aliye hai, kuna madhabahu pale inayo operate. Haleluya.
Nikisema madhabahu namaanisha unatakiwa kuwa na utaratibu wa maombi nyumbani kwako kila siku, kila mara. Amen. Kama we ni mama mwenye hiyo nyumba, mama mwenye mji, kama ni baba mwenye mji, kama ni mtoto, lazima kuwe na madhabahu kwamba hii nyumba inaendeshwa na Mungu aliye hai. Kila siku Mungu anaitwa hapa na anashuka. Kama hamna hicho kitu, hiyo madhabahu, kuna mtu, kuna kitu kingine kinacho operate. Hiyo nyumba kuna roho nyingine inayo operate. Haiwezekani nyinyi mnalala tu kuanzia asubuhi mpaka jioni, Jumapili ndio mnakusanyana mnaenda kanisani. Huo ni Ukristo wa mazoea. Haleluya. Kama hamna hiyo tabia, kama nyumbani kwako unajua sio madhabahu, kuanzia leo nenda kabadilisha. Weka utaratibu. Kama wewe ni baba wa hiyo nyumba, weka utaratibu wa maombi kila siku. Amen. Tena sio maombi ya Mungu tunakushukuru kwa sababu umetulinda siku hii, tunaomba utulinde usiku. Amen. Hizo level hatuzitaki tena. Haleluya. Tunataka ibada. Amen. Haleluya. Mungu aliye hai anatakiwa tawale nyumba zenu. Hiyo ndo madhabahu. Kwamba hata Mungu akiwa kule anajua nina madhabahu kwenye hii nyumba. Lakini kama Mungu haitwi mpaka Jumapili baada ya Jumapili, tena sio pale nyumbani, kanisani. Na kule kanisani sio kwamba eti unaenda umeenda kabisa, yani kwamba unamwabudu Mungu. Inawezekana hata somo limefundishwa umetoka haujapata kitu. Na unarudi nyumbani mwenyewe unatembea, nimetoka kanisani. Jumapili kwa Jumapili. Hatutaki tena Ukristo wa mazoea. Haleluya. Kila mmoja hatutaki Ukristo wa mazoea. Kule kwenye nyumba tunataka madhabahu za Mungu aliye hai. Haleluya. Mpaka watoto wajue hii ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Watoto wanakuwa wanakuta wazazi wanaomba ni madhabahu, na wao wanaendeleza hizo madhabahu. Na wao wakiwa na miji yao na nyumba zao wanaenda na wao kutengeneza madhabahu. Ndivyo Mungu anavyotaka. Amen. Sasa watoto wamezaliwa, wengine baba na mama wanajuaga baba na mama wanaendaga Jumapili tu kanisani. Ninaomba nitengeneze hii microphone. Baba na mama wanaendaga Jumapili tu kanisani. Wengine, oh, baba ye huwa haendi, mama ndo anaenda Jumapili kwa Jumapili. Baba ye mpaka sikukuu mara moja kwa mwaka. Lakini huyu baba anaenda kazini kila siku. Huyu baba anaenda kutafuta hela kila siku. Kwa Mungu huyo mtoto anakuaje? Huyo mtoto anakuaje? Haleluya. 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 Familia, mkae kama familia. Mungu anapenda familia. Kwenye majumba yenu, familia zenu zikabidhini kwa Mungu, ndiye atakayewasaidia kwenye kila kitu. Usitaki kupambana kwa nguvu zako mwenyewe. Hata ufanyeje, kama Mungu hayuko hapo, hakuna namna unaweza kushinda. Hakuna. Watu wanawaambia hata kama ni upendo unataka kulinda kwa mume wako au mke wako, kama Mungu hayuko ni bure. Unatakiwa uanze na Mungu kwanza. Haleluya. Haleluya. Sasa wewe ukiwa mrithi pamoja na Kristo, unatakiwa ujue nafasi yako. Jua nafasi yako, usikubali shetani akutese. Unateseka bure kwa sababu hujajitambua bado. Wewe ni mtawala. Kwa sababu Mungu amekuleta hapa duniani. Shetani alitupwa. Lakini hii dunia Mungu alitengeneza kwa ajili yako. Shetani alitupwa tu baada ya kuasi kutoka mbinguni. Wewe ndiye mmiliki hapa. Amen. Wewe shetani ndo anatakiwa kutii, lakini muangalia saa hizi shetani ndo anakutiisha. Na wewe ndiye uliyekusudiwa kwenye hii dunia. Kwa nini? Kwa sababu hujajitambua. Haujajielewa bado wewe ni nani. Wewe ni mtawala. Sikiliza, hapa nazungumza watu waliompokea.
Usije ukawa hujaokoka unafikiri na wewe ni mtawala. Kule mwisho tutaita watu ambao hawajaokoka waje hapa mbele. Kama unataka kuwa mtawala utakimbia hapa mbele. Kule mwanzo nimekwambia unaposema wewe ni mrithi pamoja na Kristo, wewe ni Mkristo, wewe ni mrithi pamoja na Kristo, ni wewe uliyeokoka. Kama hujaokoka wewe bado sio mrithi. Sasa wewe kama ni mrithi ni raia wa mbinguni. Kama raia wa mbinguni unatakiwa uakisi, uishi kama raia wa mbinguni. Raia wa mbinguni ulioko duniani unatakiwa utawale. Imagine una Yesu. Yesu ni mtawala, Yesu ni mfalme, Yesu yuko juu ya kila kitu, na una Mungu Baba kama baba yako. Lakini kwa nini shetani anakutesa? Kwa nini? Shetani anatakiwa awe chini yako, kwa sababu wewe ni mtawala na una nguvu. Kwa nini anakutesa? Unatakiwa umruhusu Yesu ndani yako atawale. Na anapotawala utakuwa na uwezo hata kupambanua vitu. Haleluya. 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 Yesu anapokuwa ndani yako unakuwa na uwezo wa kupambanua. Utajua kipi kinafaa, kipi hakifai. Kipi kinafaa, kipi hakifai. Unakuwa na roho wa uzima ndani yako. Unapompokea Yesu unakuwa na roho wa uzima ndani yako. Roho wa uzima ndiye anayekusaidia kuenenda kwenye haya maisha. Na roho wa uzima ndiye anayekupa viashiria ili uenende kwenye njia ya Yesu. Roho wa uzima ndiye anayekusaidia uweze kutembea kwenye mstari. Akiona unataka kutoka, tayari kuna kiashiria ndani yako. Ukiwa na roho wa uzima utajua hata unapotaka kutenda dhambi, kwa sababu kuna roho wa uzima ndani yako anayekuweka ukae sawa sawa kwenye mstari. Unaenda sehemu ambayo sio, kuna viashiria ndani yako, utaona tu naenda kupotea. Hiyo ni roho ndani yako inakwambia naenda kupotea. Kwa hiyo unajikuta unarudi kwenye mstari. Petro wa kwanza 2:9. Petro wa kwanza 2:9 inasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Lakini bado haujajijua mpaka shetani anakuja na uongo wake, anakudanganya ili akutoe kwenye mpango wa Mungu, na bado unakubaliana na ule uongo. Lakini unapokuwa mrithi pamoja na Kristo na Yesu anatawala ndani yako na roho wa uzima yuko ndani yako, shetani anapokuja na uongo utampinga. Kwa sababu sio kwamba wewe ni mrithi pamoja na Kristo ndio shetani atakuacha, na wewe tena ndio anakutafuta kweli kweli. Kwa sababu yule mwingine ambaye si mrithi wala hajaokoka, shetani anahangaika naye wa kazi gani? Si wa kwake. Shetani anahangaika na wewe uliyemwacha, hataki uende kule. Kwa hiyo unapompokea Yesu sio kwamba atakuacha, kwa sababu una Yesu. Una Yesu ndani yako na bado anakufuata. Kama ilitokea kwa Yesu, kwa nini sio kwako? Tena anaweza akakudanganya kabisa, wewe umeokoka. Tangu umeokoka, anakuja tu kwenye mawazo. Mbona kama maisha yako ndo yanazidi kuwa mabaya? Tangu umeokoka, mbona uchumi wako mbona ndo kama unashuka? Tangu umeokoka, mbona maisha yako hayaendi tena? Huo ndo uongo wa shetani. Amen. Kuna watu najua mmeshakutana na issue kama hizi. Tena shetani anakuonyesha kabisa, anakuletea na mifano halisi, muone, muone yule mwenzako, muone, muone.
Si mlikuwa wote mnaenda? Wewe tangia uokoke muone. Si unaona? Angalia mabiashara anayofungua. Angalia. Angalia, amejenga na nyumba. Hajaokoka yule. Mwangalie, wewe uko wapi na wokovu wako? Amen. Ndio uongo wa shetani. Unafikiri huyu shetani anayekufuata wewe anamfuata na yule? Amfuati na yule kwa sababu ni wa kwake. Anakufuata wewe ili urudi kule ulikotoka. Amen. Ndio uongo wa shetani, na unakuja kama mawazo. Wewe kama mwana wa Mungu, kama una Yesu ndani yako, unatakiwa upeleka neno na wewe huko ndani yako. Shetani anapokuja na kukuaminisha, ona sasa. Mwambie, mpe na wewe neno. Kama hujui neno hapo sasa ndo shida inakuja. Sijui utampa neno gani? Sijui utamwambia neno gani. Huyu anasema shalom watumishi. Yaani mimi nipo nipo tu. Everything is fine to me. Kizuri, kibaya kwangu mimi ni sawa tu. Huyu mtu alituandikia. Sikiliza, kuna mtu anatakiwa apone hapa. Yeye anasema mimi everything is fine to me. Kizuri, kibaya, mimi kwangu ni sawa tu. Imekuwa muda mrefu sana najitahidi kumsogelea Mungu, lakini ni kama vile kuna nguvu inanivuta niwe nje. I am struggling. Natumia nguvu, yani napanga kweli kusimama. Naamua kabisa sasa ni lazima niende na Mungu wangu, lakini kuna point inafika tu, hali niliyoanza nayo ina drop mpaka inaisha. Nikija kushtuka, najaribu kuangalia ni wapi nilikoharibu, na kwa hata sielewi ni wapi. Sadaka natoa, wenye uhitaji nawasaidia, kwenye ibada kusema ukweli, Jumapili nyingi huwa zinanikuta hospitali. Unamsikia huyu? Jumapili nyingi huwa zinamkuta hospitali. Kila mtu unatakiwa upambanue makosa hapa. Inamaanisha huyu kwa njia rahisi huwa anaenda kanisani lini? Jumapili kwa Jumapili. Ndio maana akasema Jumapili. Kama unasali kila siku hauwezi kusema Jumapili nyingi huwa zinanikuta kanisani. Hizo siku zingine zinanikuta hospitali. Anasema Jumapili nyingi huwa zinanikuta hospitali, kazini. Kwa hiyo ibada nimekosa nyingi. Sasa sijajua kama hii inaweza kuchangia kupoa kwangu kiroho. Sipo aggressive spiritually tena. Moja, nimekuwa mvivu kusali. Ile kuamka usiku kuomba, kusali kabla sijalala, nafanya tu ile kusema asante Yesu kwa siku ya leo, nalala. Tena sio kwamba nakuwa nimechoka sana wala, basi ni uvivu tu. Naona shetani alivyo mbaya, sina hamu. Tena mawazo yakinijia kwamba hujasali, nafanya kuyapotezea, najifanya sijasikia. Namba mbili, nimerudi nyuma katika usomaji wa Biblia. Tena sio kwamba sijui kwamba siwezi kuishi bila neno ndani yangu, yani najua kabisa, lakini sina hamu. Ule msukumo niliokuwa nao ndani yangu uliokuwa ukinikumbusha huu ni muda wako wa kusoma neno, haupo tena. Mwaka huu nilipanga kusoma Biblia, kumaliza Biblia nzima. Na siku ya leo nilitakiwa niwe nimefikia Zaburi ya 110, lakini nimekwamia Zaburi ya 55. Tena katika hayo nilikuwa nasoma na kutafakari, lakini nimesoma na kutafakari hadi Mambo ya Nyakati tu, hizo za mbele hadi Zaburi ya 55 nimesoma tu kama kitabu. Tatu, niliwaomba mnitumie prayer marathon 2. Niliamini utakuwa mwanzo mzuri kwangu wa kumsogelea Mungu wangu. Mmenitumia, lakini wakati na kopi pembeni nikapanga ili nisafishe vizuri barabara ya kwenda prayer marathon 2, basi nirudie prayer marathon 1 kwanza ndo niende PM2. Niwe mkweli, nisaidike. Nimeenda kwa uaminifu hadi siku ya 15. Baada ya hapo nimekuwa nashinda njaa, sifungi, kwa sababu neno nalisoma kama gazeti, pengine silisomi, kusali siingii tena ile deep kiroho, nasoma tu yale maelekezo mliotuandikia basi.
Namkosea Mungu wangu kimawazo. Uchumi umeyumba, hela imekuwa ngumu kuipata, natumia nguvu sana kuipata. Sasa kuna muda nawaza, kwa nini nahangaika sana mimi? Mbona ambao hata wahangaiki hivyo na wanapata hela? Kwa nini najitunza sana? Kwa nini? Kwa nini nijitunze sana? Kwanza wenyewe wanaojifanyaga kujitunza ndio wanakujaga kuangukia koroma mwishowe. Kuna muda najiwazia, kwani nina kasoro gani? Mbona I'm just cute? Nikisema nigeuke niachane na kujitunza tunza nijiachie, nini kitatokea? Nitaacha hata kuwaza napata wapi hela ya kodi, zitakuwepo tu. Akijiachia, yani ataacha kuwaza kuhusu hela ya kodi kwa sababu zitakuwepo tu. Kuna muda napanga nawaza kabisa, sasa nabadilisha njia, huku kujibanabana staki. Niwe kama wanawake wengine wa mjini wanavyoishi. Najipa kabisa na moyo kwanza, sasa hivi niko Dar es Salaam, mbali na kwetu. Hamna mtu ananiambia niwahi kurudi kwangu, wala atakaye niuliza leo nimelala wapi. Yaani niko free, nijiachie tu. So kila nikipanga kufanya hivyo nashindwa. Nakumbuka malezi ya wazazi wangu, hasa inanijia taswira ya mama yangu na sauti yake aliyokuwa akiniambia, hela za wanaume sio nzuri na zina madhara. Jiheshimu utaheshimika. Ukikwama kokote niambie, nitakusaidia. Hata kukopa nitakukopea kuliko kupoteza hela, kupokea hela za wanaume. Lakini naangalia hali ya mama yenyewe sio nzuri, nije kumlilia shida zangu zingine. Kwa hiyo nikimwaza mama nachukia malezi yake kwamba ndio yanayonifanya mimi leo hii niteseke. Alafu nauona msaada nashindwa kuupokea. Pili, nakumbuka nilimwahidi Mungu wangu nitajitunza mpaka ifike muda niambie mwenyewe, mwanangu, sasa ni wakati nimeshaolewa. So najiambia umejitunza kwa miaka yote 23. Ana miaka 23 huyu. Ni kweli unataka kuharibu mwishoni? Ikifika hivyo naacha. Yaani na nafsi mbili zinabishana, mabishano makali mno ndani yangu. Kwa hiyo ninapofikia conclusion ya kuacha na kutulia, nakuwa nimeconclude nikiwa nimechukia. Nachukia malezi nilolelewa, nachukia kuokoka, ameokoka huyo. Nachukia kwa nini ninajitunza, bora nijiachie tu, na conclude kutofanya, lakini kwa lawama. Umeona sasa huyu mtu ameokoka. Ameokoka, lakini angalia shetani anavyofanya kazi kwenye mawazo. Huyu ni shetani ndani yake. Huyu ni shetani, kwa sababu shetani anavyokuja usitegemee anakuja unamwona na mapembe. Anapokuja kwako anakuja mara nyingi anakuja kwa mawazo. Kama hapa, huyu ni totally shetani. Na unavyoendelea kumpa nafasi ndivyo anavyoendelea kukushawishi na kukushawishi na kukuletea mifano iliyo hai na kukukumbusha vitu vingine na kufanya macho yako yaone vitu vingine, kwa sababu umempa nafasi. Hiyo nafasi mpe Yesu. Amen. Hiyo nafasi mpe Yesu. Kwa sababu kama yeye ni Bwana wako, ina maana wewe ni mfungwa. Mpe nafasi ya kutawale. Haleluya. Usimpe shetani nafasi. Yaani kama unaruhusu shetani akudanganye na hayo mawazo, umempa nafasi. Kwa nini umpe shetani nafasi? Hiyo nafasi Yesu anaitaka. Kumbuka ulipookoka ulisema, ninakiri wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Ukisema wewe ni Bwana, manake wewe ni mtumwa. Kama yeye umemfanya kuwa Bwana, inamaanisha wewe ni mfungwa. Ninakiri kwa kinywa changu wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wewe ni Bwana. Inamaanisha mimi ni mfungwa, mimi ni mtumwa, wewe ni Bwana. Na kama wewe ni mtumwa, unatakiwa uishi kama Bwana wako anavyotaka. Haleluya. Unatakiwa umpe nafasi. Mpe nafasi. Na mara baada ya kuokoka unatakiwa kuvua utu wa kale. Umeanza maisha mapya, kwa nini unatembea kwenye utu wa zamani? Unatakiwa uvue hilo gamba, liache hapo. Anza safari mpya na Yesu. Amen. Amen.
Kumbuka Yohana 17:3, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Huyu na wengine wenye shida kama za huyu tuliyemsoma, unatakiwa kumjua Mungu. Bado hujamjua. Bado hujamjua na umeruhusu shetani akutawale. Ukimjua haiwezekani kuwa na mapambano kiasi hiko. Yesu anatakiwa ashinde. Kwa nini mwisho wa siku unakubaliana alafu kumbe kwa lawama? Bado hujamjua. Haujamjua kabisa Yesu. Haujamjua hata kidogo. Haujamjua. Haujamjua wala hujijui kama wewe ni mmiliki. Haujajijua kama wewe ni mrithi. Soma neno lake. Jua nafasi yako. Mpe nafasi Yesu. Kwani safari ya Yesu ilikuwa rahisi? Safari ya Yesu ilikuwa rahisi? Alikataliwa. Kuna sehemu zingine alifukuzwa, mpaka alipigwa, alisemwa vibaya, lakini mwisho wa siku aliushinda ulimwengu. Na ndivyo tunavyotakiwa kuwa. Na ndio maana tulisoma kule juu kwenye Warumi 8:16-17. Tunatakiwa tusulubiwe kama Yesu alivyosulubiwa ili mwisho wa siku tuwe warithi. Kwa hiyo sio kwa sababu wewe ni mrithi basi hautapita. Unatakiwa ushinde ulimwengu kwa sababu Yesu alishaushinda ulimwengu. Kwa nini ulimwengu unakushinda? Kwa nini mambo ya ulimwengu yanakushinda? Ndio maana Warumi 8:17 amesema tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Ndio kuteswa pamoja na Kristo. Ila unatakiwa kujua tu. Na unapookoka usiokoke kwa mazoea, mkaribishe Yesu mzima mzima. Sio huku huko, huku huko. Yesu aingie ndani yako mzima. Yesu akiingia ndani yako mzima hawezi kuruhusu shetani akutawale, kwa sababu umempa nafasi. Ruhusu Roho wa uzima ndani yako. Roho wa uzima ndani yako afanye kazi. Warumi 8:1. Warumi 8:1, 2 na 3. Inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima, sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. 3. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili. Anasema sheria haikuwezekana mwili wetu kutii sheria ya Mungu kwa sababu ni dhaifu. Na kwa sababu hiyo ndio maana Mungu akamleta Yesu. Na alipomleta Yesu amekuja kama mwili, akaishinda dhambi katika hali ya mwili. Sisi tumeshindwa kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuishinda dhambi, kwa sababu mwili unapingana na roho. Ndio maana Yesu akaja. Yesu alivyokuja, ukimpokea, sheria ni kwamba unatakiwa umpokee kwanza. Unatakiwa uzaliwe mara ya pili, kwa sababu kumbuka wewe ni mfu, ulikufa baada ya anguko la mwanadamu, baada ya Adam na Eva kumtenda Mungu dhambi, ulikufa. Kwa ulivyozaliwa umezaliwa ufu, umezaliwa tayari mfu, mpaka utakapozaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili, kumpokea Yesu na kumkubali Yesu na kuokoka, ndio roho ya uzima inaingia ndani yako. Sikia sasa hapa anasemaje? Kwa sababu sheria ya roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sasa wengi sana bado wako kwenye sheria ya dhambi na mauti.
Sheria ya dhambi na mauti ndio inayowaongoza watu. Ukiwa chini ya sheria hii, unajikuta wewe unatenda dhambi tu. Unatenda dhambi tu na unaona ni kawaida tu. Kwa sababu sheria ile ya dhambi na mauti inakuvuta kwenye kutenda dhambi. Inakuvuta huku. Kwa hiyo unakuwa ni wa dhambi, dhambi, dhambi. Kwa sababu bado umekufa. Tena unaweza ukapanga kabisa, mimi kuanzia leo uzinzi basi. Kuna wengi wanasemaga hivyo, alafu kesho kutwa wameanguka. Kwa nini? Kuna sheria inayokuvuta. Bado uko chini ya sheria ya dhambi na mauti. Mimi kuanzia leo ulevi basi. Kuna watu wameshakiri hivyo mara nyingi sana na bado wanarudi kwenye ile ile dhambi. Kwa nini? Uko chini ya sheria ya dhambi na mauti, kama Warumi 8:2 inavyosema. Bado haujaamua kusimama mzima mzima ili sheria ya roho ya uzima ifanye kazi ndani yako. Amen. Haleluya. Kwa sababu hakuna namna unaweza kuishinda hii sheria bila kuwa na roho ya uzima. Sheria ya roho ya uzima ndio inayokuja kuifisha ile sheria ya dhambi na mauti. Unapokuwa na roho ya uzima ndani yako ndo anaifunika ile sheria inayokufanya utende dhambi. Kwa sababu roho ya uzima ndo anayekusaidia uwe na hofu ya Mungu. Ukiwa na roho ya uzima ndani yako utakuwa conscious. Inakufanya kujua hapa naenda kumtenda dhambi. Inakufanya kujua natakiwa niishi maisha ya utakatifu. Kwa sababu una uzima ndani yako na kila saa inakukumbusha natakiwa nimpende Mungu, ninampenda Mungu, sitaki kumkosea. Ni kwa sababu ya uzima huku ndani unatoka kama chemchem. Kwa hiyo kila saa unajikuta unataka tu kumpendeza Mungu. Lakini kama hauna roho uzima ndani yako, uko chini ya roho, uko chini ya sheria ya dhambi na mauti, yani wewe unawaza tu dhambi, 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 unaenda unaanguka. Sasa kuna wale ambao wameshaokoka lakini bado wanaendeshwa na dhambi. Hawa bado hawajamweka Yesu ndani yao fully. Bado wako miguu miwili. Inawezekana hata hawajui kwa nini wameokoka au kuokoka ni nini. Na ndo hao wanakuambia nimeokoka lakini mbona dhambi inanishinda? Kwa sababu bado uko chini ya sheria ya dhambi na mauti, kama Warumi 8:2. Sheria ya roho uzima ndani yako haipo. Kwa sababu ukiwa na roho uzima ndani yako kila saa unataka kumpendeza Mungu. Unaangalia hatua zako, unazikagua hatua zako. Kwa sababu huku ndani kuko live. Kuna uzima. Amen. Ule uzima, roho ya uzima inakuonyesha kabisa hapo unaenda kutenda dhambi. Hapo mrudi nyuma, kwa sababu kuna uzima. Lakini kama uko chini ya sheria ya dhambi na mauti, ngoja tu niende mara moja. Si ni leo tu kwenye uzinzi. Unaweza ukawa una roho ya uzima, umeokoka na roho ya uzima ndani yako. Nimekwambia roho ya uzima anachofanya yeye ni kufunika kufunika sheria ya dhambi na mauti. Kuifunika, sio kwamba anaiondoa. Kwa hiyo kila saa unatakiwa kuwa active. Unatakiwa usiifishe ile roho ya uzima ndani yako. Unapoifisha ndo unajikuta mimi nilikuwa nimeokoka, naenda vizuri sana na Mungu. Yaani nilikuwa nimeshafika level fulani, imefika sehemu, yani sijui nini kimenipata, nimejikuta nimerudi nyuma. Yaani ulimuhuzunisha, kuna sehemu ulimuhuzunisha roho yule wa uzima ndani, akakuacha. Alivyokuacha, sheria ya dhambi nimekwambia ile ilifunikwa tu, inainuka. Unajikuta unarudi kule. Amen. Kwa hiyo uzima ndani yako unatakiwa uuchochee kila wakati. Unauchochea kwa kusoma neno la Mungu kila wakati. Unauchochea kwa kuhakikisha una mawasiliano na Mungu kila wakati. Unauchochea kwa kuhakikisha una mawasiliano na Roho Mtakatifu ndani yako. Unauchochea kwa kuhakikisha wewe na Roho Mtakatifu mko na mawasiliano kila wakati. Usiache roho azimike huku ndani yako. Amen. Haleluya. Kwa hiyo unatakiwa kila saa uwe active.
Usirudi kule chini ya sheria ya dhambi na mauti. Haleluya. Ndo kama hiyo message ambayo tumeisoma kule. Bado hajamruhusu Roho Mtakatifu ndani yake. Bado ndo maana anaangalia vitu kwa namna ya mwili. Unaangalia mafanikio kwa namna ya pesa. Kwani mafanikio ni pesa? Unaweza kuwa una pesa lakini Mungu anakuona ni mjinga. Anakuona umepotea, lakini ndio una pesa zote za ulimwengu huu. Kwani kufanikiwa ni mpaka kuwe kwenye ndoa? Kufanikiwa sio tu kwamba mimi nimefanikiwa kweli, nimesoma, nimepata kazi, nina nyumba, nina gari, nimeoa, nimeolewa, nimefanikiwa kweli. Kusudi la Mungu unalifanya. Hapo ndo tutasema umefanikiwa. Lakini usijigambe nimefanikiwa eti kwa sababu una hivyo vyote. Usijigambe. Bado Mungu anakuangalia kwa namna ya tofauti. Jana nilikwambia unatakiwa ujione kama Mungu anavyokuona. Usijione kama wanadamu wanavyokuona. Wanadamu ndio tutasema, oh jamani amefanikiwa. Oh jamani ni msomi. Oh jamani amefanikiwa kweli. Mungu anasemaje? Umefanikiwa, wanaona kwamba ndio kwanza unaenda kupotea. You are wasting time. Haleluya. Haleluya. Wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Kama ni mrithi pamoja na Kristo, Mungu amekuwekea vitu ndani yako na una uwezo wa kung'oa kila pando linalokuja la uharibifu. Nimekwambia lazima yaje, kwa sababu shetani hawezi kukuacha. Yaani atajaribu. Na shetani huwa anajaribu, anajaribu kweli kweli. Atajaribu hapa, akiona hapo umemshinda, aachi. Atageuka upande wa pili, ajaribu na huku, akiona umemshinda, aachi. Atageuka na kule, ajaribu, huwa aachi wala achoki. Lakini wewe una nguvu na uwezo wa kushinda vyote. Haleluya. Una uwezo wa kushinda mapando yote ambayo shetani anayaleta ili kukuangamiza na kukutoa kwenye mpango. Kwa sababu adui anaweza akapanda kwako kukata tamaa. Roho ya kukata tamaa. Mungu amekuweka kwenye nafasi. Labda we ni mtumishi, amekuita, si mchungaji, mwinjilisti, nani, vyovyote vile. Unajua kabisa ni Mungu ameniweka kwenye nafasi. Lakini shetani bado anakuja na kujaribu, anakujaribu, anaweza akakuwekea na pando la kukata tamaa. Mwisho ukaanza kumdauti Mungu, au sikuitwa mimi, au nilimsikia Mungu vibaya, labda mimi sio. Anaweza akakupa biashara na unajua kabisa ni Mungu amekupa. Umeenda, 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 ujue tu kama kitu ni cha Mungu na ni kusudi la Mungu, shetani lazima akipige vita. Iwe ni biashara, iwe ni ndoa, iwe ni kazi, iwe ni utumishi, chochote kile. Chochote kile ambacho ni kusudi la Mungu. Sasa usijipe moyo eti kwa sababu uko kwenye matatizo basi ukajijua mimi huyu boyfriend kwa sababu nagombana naye kila siku, hii utakuwa ni mpango wa Mungu. Mjue tu Mungu, mjue Mungu. Amen. Mjue Mungu, lakini jua tu kwamba cha Mungu huwa kinapigwa vita. Kwa hiyo unajua kabisa hii biashara Mungu amenipa kwa sababu zake mwenyewe, kwa faida yake. Lakini unaweza ukaenda ukafika sehemu shetani akaachilia pando la kukata tamaa. Mimi naacha. Kwa nini? 1 2 3. Bado hujajua ndani yako kumbe Mungu alishaweka vitendea kazi. Unaweza kung'oa hayo mapando kwa sababu wewe ni mrithi, na kwanza unatakiwa kuishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Na kama mtu ana imani ndani yake, kumpendeza Mungu haiwezekani. Unampendeza Mungu kwa imani, kwa sababu kuna sehemu unaweza ukapita uoni mbele, lakini imani ndio inayokufanya usonge mbele, na ndivyo Mungu anavyotaka iwe. Unaamini kwamba nina Mungu. Mungu anapenda watu wanaomwamini, wasiokuwa na mashaka na yeye. Maisha yangu leo yako hivi, lakini Mungu ninajua natembea na wewe. Hata kama uchumi wangu uko hivi, Mungu ninajua natembea na wewe. Hiyo ndio imani.
Hauna mashaka na Mungu. Unajua ni naye Mungu na anajua nakopita. Shetani anaweza akapanda pando la majivuno, ukajikuta una majivuno ghafla, kitu ambacho Mungu huwa hakipendi. Akaweka tamaa mbaya ndani yako, unajikuta unatamani kuwa kama mtu fulani, unatamani huduma yako hiyo kama mtu fulani, unatamani biashara yako hiyo kama mtu fulani. Unaanza kutamani kidogo kidogo, shetani anakupandikizia. Mwisho wa siku ukikubaliana huko, unaweza kujikuta unahama. Ndio wale wanahangaika huku yuko huku yuko. Alianza hivi, anajua vision yake ni hii, baada ya muda tayari kesha koroga, ameongeza na hiki na hiki na hiki na hiki. Amen. Hawezi kuwa kila kitu. You can't be everything. Mungu alikwambia nenda kafungue duka la furniture. Ukaona hivi kwa nini siweke na nguo huku? Haya, unaanza na shetani anakuja kidogo kidogo. Duka la furniture limekuwa na nguo sasa. Jamani, si uweke sasa hata na huo unauza na viatu. Duka la furniture, nguo na viatu. Baadaye anakuja tena, hapa unaweza kuweka kakisehemu kidogo hapa. Ufungue hata sim bank, nini zinaitwaje zile? Vile viduka vya M-Pesa na nini na nini na nini. Huwa zinaitwaje? Wakala. Hapo tenga kasehemu wako uweke na wakala. Duka la furniture, idea ya Mungu ya kwanza ilikuwa ni furniture. Sasa imekuwa duka la furniture, nguo, viatu na wakala. Anakuja tena, hivyo kwa nini huku pembeni tungefungua tukaweke ka hardware? Haya, linakuwa duka la furniture, hardware, wakala, nguo na viatu. Hiyo hatujui tuite ni butiki au hardware au ni kwa wakala au ni duka la furniture. Wewe mwenyewe unajichanganya. You are losing your mind, you are losing your vision, haujui hata unakoenda. Amen. Lakini haujajua tu kwamba pale Mungu anapokuweka ndipo anapotaka uwe. Na ndo hapo utakapofanikiwa. Na ndo hapo utakapokuwa. Lakini ukianza kuangalia, kugeuza macho, tamaa itakuja. Na tamaa ikija umeisha. Tamaa ikishaingia kwako umekwisha. Ndo mapando ambayo tunayasema ya shetani, ambayo unatakiwa uyang'oe. Amen. Kwa sababu katika njia yako hata shetani atatumia na washauri watakuja. Hivyo hapa, kwa nini usiweke na hiki? Wewe mwenyewe ndo unajua vision yako. Hivyo kwa nini msio mnafanya na hivi? Si tunajua kabisa vision yetu Mungu ametuambia tufanye nini. Lakini watu wanakuja wanakushauri, jamani, kwa nini msifanye hivi? Kama haujui kule unakoenda unaweza kujikuta unatoka kwenye mpango. Na ndivyo watu wanavyopotea kwenye nafasi. Yaani shetani anajaribu kukutoa afu anakuja softly. Unafikiri shetani huwa anakuja kwa pupa? Yaani anakuja softly. Anaweza akaja mtu mwenye heshima zake na anakushauri, kwani ili duka lako la nguo unajua ni idea ya Mungu, ungekuwa unaweka na hiki kitu, unajua kinalipa. Akitoka huyo anakuja na mwingine, unachukua ile idea, unachukua na mwingine na mwingine na mwingine. Lakini una Roho Mtakatifu ndani yako. Kwa nini Roho Mtakatifu asiwe mshauri wako? Una roho wa uzima ndani yako. Kwa nini asikushauri yeye? Amen. Hallelujah. Hujakaa sawa, unasikia saa hizi, okay, kwa nini nisitafute tena hela? Yaani wewe unatafuta tu kuongeza hela. Tuingie sasa kwenye kilimo. Mungu hajakwambia ukalime. Unajikuta uko kwenye kilimo. Mwingine Mungu anataka wewe ndio uwe mkulima. Unajikuta umeajiriwa TRA. Nafasi. Nafasi. Hakuna namna unaweza kufanikiwa kule TRA. Utapambana tu. Na wewe ambaye ni Mungu amekuita kuwa haujaitwa kuwa ukulima, hakuna namna unaweza kufanikiwa kule. Kwa sababu uko nje ya nafasi. Kwa kila mtu anatakiwa kuwa kwenye nafasi yake. Amen. Hauwezi kufanya kila kitu kinachokuja kama kizuri.
Shetani mawazo yake yanaweza kuwa mazuri lakini si mema. Amen. Mwisho unajikuta hivyo, kwa nini nisiende kutia nia? Siku hizi nasikia huko kuna kutia nia. Kwa nini nisiende? Nafasi yako ni ipi? Nafasi yako ni ipi? Hiyo yote ni kwa sababu ya kutokujitambua. Na ndipo watu wanapopotea. Kwa sababu unapotoka nje ya nafasi, pale kwenye nafasi ndipo Mungu yupo. Amen. Kwenye nafasi yako ndipo Mungu yupo. Ndipo kwenye uwepo wa Mungu kwa ajili yako. Unapotoka tu kule unakoenda sio salama tena. Haleluya. Kwa nini uko Dar es Salaam? Kwa nini? Umekuja hapa kwa sababu gani? Na ndipo hapa Mungu anapotaka uwe. Hiyo pia ni nafasi. Hiyo ni nafasi pia. Wewe unatakiwa kweli kuwa hapa Dar es Salaam. Hebu ingia muulize Mungu. Muulize Mungu, akikujibu wewe kwako ni kule Mpanda, Katavi, unatakiwa ufunge virago uende. Kule ndiko utakapofanikiwa na kufaidisha ufalme wa Mungu. Lakini usiwe hapa tu Dar es Salaam eti kwa sababu unaona kuna mzunguko wa pesa. Watu wengi wako Dar es Salaam wanataka kuwa Dar es Salaam, wanataka watoke huko waliko, huko kwenye mikoa ambayo wenyewe wanaita pembezoni, waje Dar es Salaam, walisikia kwa Dar es Salaam kuna mzunguko wa pesa. Kwani unaishi kwa sababu ya pesa? Unatakiwa ubadilishe namna unavyofikiria. Amen. Hauishi kwa sababu ya pesa. Ukiishi kwa sababu ya pesa, pesa umefanya kuwa Mungu wako na itakupelekesha. Unaishi kwa sababu ya Mungu. Kwa nini ametaka uwe hapa? Ukishajua kwa nini na ukafanya kile anachokitaka, pesa zote ni mali yake. Amen. Zitakufuata hapo kwenye nafasi. Haleluya. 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 Kwa hiyo unatakiwa kujitambua, mwana wa Mungu. Tambua nafasi yako. Tambua thamani yako. Usikubali shetani akutawale. Wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Una uwezo wa kumiliki unachohitaji kulingana na mapenzi ya Mungu. Unao huo uwezo. Usikubali adui akushinde, kwa sababu uzima ulioko ndani yako una uwezo wa kukufanya umiliki kilicho cha kwako ambacho Mungu amekukusudia. Lakini kuna watu mpaka leo hawa bado wanahangaika na kuna vitu vyao ambavyo ni Mungu amekusudia kwa ajili yao, lakini havijawafikia kwa sababu shetani tayari anawakontrol na hawajajijua bado. Amen. Haleluya. Kwa hiyo uzima unaoleta vitu vingi sana. Weka bidii kwenye kumjua Mungu. Hebu kuwa na mahusiano mazuri na Yesu ili uishi kama mtawala hapa duniani. Saa nyingine unaingia kwenye magoti unamlilia Mungu, Mungu hiki na hiki na hiki. Lakini Mungu akikuangalia anaona, jamani, huyu si ni mwanangu, huyu si ni mrithi. Angalia ufahamu wake ulivyofungwa. Lakini umekazana, bado haujajua vya kwako sababu hujamjua Mungu. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa ya kurudi na kujenga mahusiano na Mungu ni toba. Wewe ambaye hujaokoka unatakiwa kuokoka kwanza. Zaliwa mara ya pili ili roho ya uzima ifanye kazi ndani yako. Kinyume na hapo hakuna namna. Hakuna namna unaweza kuishi hapa duniani ukiwa na uzima. Kwa hiyo wewe ambaye ulikuwa umeokoka lakini haujamjua Mungu wala kumpa nafasi, anza na toba kwanza, tubu. Anza upya, funguka ufahamu wako na ujue wewe una mamlaka na nguvu. Acha kuishi kama sio mtawala wakati wewe ni mtoto wa mfalme. Wewe ni mrithi.
Vyote ni vya kwako hapa duniani. Jitambue, soma neno, soma neno. Ingia kwenye maombi mara kwa mara. Badilika. Na haijalishi una umri kiasi gani, haya mabadiliko hata kama umejiona ni mzee, badilika ndicho kitu anachotaka Mungu leo. Jitambue, funguka ufahamu, weka nia ndani yako, taka kubadilika ili uweze kutembea kama mtawala, na mwisho wa siku ukimaliza kazi yako hapa duniani, basi kuna urithi wako kule mbinguni. Amen, ambao umetunzwa kwa ajili yako. Kwa hiyo tunaanza na toba kwanza. Wewe ambaye hujaokoka, badilika, ndivyo Yesu anavyotaka. Badilika na uishi kama mtawala. Haleluya. Jitambue, acha kutembea kwa mazoea, badilika. Usitembee kama dunia inavyotaka, usiishi kama dunia inavyotaka, ishi kama Mungu anavyotaka. Usitembee wala kupelekeshwa na namna ya dunia hii. Unatakiwa utembee na kuenenda kwa Roho. Vua utu wa kale. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, roho ya uzima ikiwa ndani yako, utaweza kuishinda dhambi, utamfurahisha Mungu. Haleluya. Lakini hakuna namna unaweza kupambana mwenyewe. Roho ya uzima akiwa ndani yako, kuna vitu utaona Roho uzima akiwa ndani yako, kuna vitu hata kuruhusu ufanye. Roho uzima akiwa ndani yako, kuna mavazi hata kuruhusu uvae. Tena sio kwamba anakuja na fimbo. Yaani moyoni mwako unagoma, roho inagoma kabisa. Amen. Sio kwamba amekuja akakwambia acha. Lakini roho yako tayari kuna uzima ndani yako. Ukiangalia unaona siwezi kuvaa hivi, siwezi. Amen. Inawezekana ulikuwa unavaa hivyo zamani, lakini baada ya kuruhusu uzima ndani yako na roho uzima, unaona siwezi, kwa sababu ya roho kule ndani yako. Roho ndani yako anakushuhudia, unashuhudiwa, unajikuta roho inagoma kabisa. Siwezi kwenda pale, siwezi kufanya hiki, kwa sababu ndani yako kuna uzima. Na ukiwa na uzima hakuna namna unaweza kuenenda kama dunia inavyotaka. Kuna vingine utaona watu wa dunia wanavipenda, lakini wewe Mbona watu wanapenda hivi, lakini wewe ndani kumegoma. Kwa sababu ya roho ya uzima ndani yako. Amen. Kwa hiyo hatutaki kuenenda kama dunia inavyotaka. Tunatakiwa kuenenda kama Mungu anavyotaka. Tunatakiwa kuenenda katika roho. Kwa sababu ukienenda katika dunia au katika mwili, hakuna namna unaweza kumpendeza Mungu. Amen. Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Badilika. Badilika kuanzia sasa hivi. Mtafute huyu Yesu. Kama nilivyotangulia kuambia, nyumba zenu zifanyeni madhabahu za Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Mungu awabariki sana. Tumefika mwisho wa neno. Wewe unaisikia kumpa Yesu maisha yako leo, kama unataka kuzaliwa mara ya pili, unataka kumpa Yesu maisha yako leo, unataka roho ya uzima ndani yako, kimbia hapa mbele, Yesu akusaidie. Kimbia bila kujiuliza, bila kumwangalia jirani. Kama unajijua hujaokoka, kimbia hapa mbele, Yesu anakuita. Kama unajijua ulikuwa umeokoka, umerudi nyuma, unataka kuanza upya na Yesu, kimbia hapa mbele. Mpigie makofi. Hatutaki hata mmoja abaki huko nyuma. Kimbia, kimbia hapa mbele. Kimbia, mpigie makofi. Ongeza makofi. Ongeza makofi kwa sababu wanavuka hawa leo. Hawa leo wanatoka. Wanatoka kwenye ufalme wa shetani. Ongeza makofi, ongeza makofi. Ongeza makofi. Makofi hayatoshi hayo, makofi hayatoshi. Ongeza makofi kwa sababu wanaenda kuiacha kambi ya shetani, wanaenda kwa Yesu. Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi.
Yaani hata makofi nayo kupiga yanakushinda. Hata kupiga makofi nako ni shida. Kule malaika mbinguni wanafurahi. Wewe ambaye Mungu amekupa makofi, endelea, endelea kupiga makofi. Kama kuna aliyebaki huko nyuma, hebu kimbia, mwambie shetani akuache. Mwambie shetani akuache. Yes. Oh yes. Haleluya. Huko nyuma hakuna aliyebaki. Huko nyuma mko salama wote. Huko nyuma hakuna aliyeshikiliwa na shetani, tuanze kumwombea. Kama kuna aliyebaki na haujaokoka, haujawahi kumpokea Yesu, hebu kimbia hapa mbele. Shinda, mshinde, mshinde, mshinde shetani, mshinde. Shinda hizo sauti ndani yako. Shinda hizo sauti ndani yako. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yenu yote, hebu mniangalie. Maisha yenu yote tangia mmezaliwa, hakuna uamuzi bora ambao mmewahi kuufanya kama uamuzi mlioufanya leo. Hata kama wakati fulani ulitengeneza milioni 100, maana tunaangalia pesa ndo kama mafanikio. Hata kama kipindi fulani ulilima ukapata tani 10, hesabu yote hayakuwa maamuzi bora kama uamuzi ulioufanya leo. Amen. Haleluya. Haleluya. Yaani leo umemshinda shetani. Amen. Umetoka kwenye kambi ya utumwa wa shetani. Kule mbinguni neno linasema malaika wanafurahi. Yaani kwa wewe kuja hapa mbinguni malaika wanafurahi. Amen. Ni uamuzi ambao hautakiwi kuujutia. Ni uamuzi ambao kila siku uone kama ni muujiza, kwa sababu ni muujiza huu. Amen. Ni neema tu. Kuna mtu inawezekana amekaa kule hajatoka hapa. Anaweza akagongwa na gari hapo akitoka getini, ameshakosa uzima wa milele. Akifa anaenda motoni. Lakini wewe ni nani mpaka umeweza kuinua miguu yako kuja hapa? Sio neema? Ni neema. Amen. Kwa hutakiwi kuujutia huu uamuzi. Amen. Nyosha mikono yako juu kwa furaha kabisa. Funga macho yako. Nataka uelewe hichi unachoenda kukifanya. Unachoenda kukifanya ni hiki. Endelea hivyo hivyo kufunga macho yako. Unachoenda kukifanya. Biblia inasema kwenye Warumi 10:9-10, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kwamba yeye ni Bwana na kuamini ndani ya moyo wako kwamba yuko hai anaishi, utakuwa umeokoka. Hivyo tu ndivyo Mungu anavyotaka. Kukiri Yesu kuwa ni Bwana maana yake nini? Unajifanya wewe kuwa mtumwa wake. Kila kitu yeye ndo anatakiwa awe juu. Ndicho unachoenda kukifanya sasa hivi. Usikiri tu kwa kinywa chako bila kuelewa unachokifanya. Unakiri na kumwambia Yesu, wewe ni Bwana wangu. Kuanzia leo mimi niko chini yako, tawala maisha yangu. Na Mungu anataka uamini kwa moyo wako wote kwamba yuko hai Yesu, anaishi mpaka leo. Amen. Haya maneno nayoyasema yafuatishe nyuma yangu, ukiyatafakari na kuyaelewa na kuyamaanisha. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unipokee. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea.
Nilizokosea,
Ninakiri leo kwa kinywa changu kuwa wewe ni Bwana wangu na Mwokozi wa maisha yangu.
ninakiri leo kwa kinywa changu wewe Bwana wangu na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninaamini kwa moyo wangu wote kwamba uko hai unaishi.
Ninaamini kwa moyo wangu wote
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha wokovu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nisaidie Yesu Dhambi isinishinde tena.
Nisaidie Dhambi isinishinde.
Nisiwe chini ya sheria ya dhambi na mauti.
Nisiwe chini ya sheria ya dhambi na mauti.
Ni urithi uzima wa milele.
Niurithi uzima wa milele.
Na roho uzima awe ndani yangu sasa na hata milele.
Na roho wa uzima awe ndani sasa na hata milele.
Nimeokoka leo.
Nimeokoka leo.
Mimi ni kiumbe kipya ndani ya Yesu.
Mimi ni kiumbe kipya Ndani ya Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina.
Ninakupenda Yesu. Wakati naendelea kuomba, wewe mwambie Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Hebu iseme kutoka ndani ya moyo wako, mpende. Muonyeshe upendo Yesu. Alikupenda kabla. Endelea. Baba, katika jina la Yesu. Yesu, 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 Yesu. Tawala, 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 tawala. Hebu fungua moyo wako, mwambie Yesu nakupenda. Yesu tawala, Yesu tawala, Yesu tawala. Ingia ndani yao, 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 ingia ndani yao. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho uzima, Roho uzima, Roho uzima, Roho uzima, ingia ndani yao, ingia ndani yao. Tunaachilia nguvu zako zipite. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ipite na kuwatakasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Yesu kwa neema ya wokovu. Tunakushukuru Yesu, tembea nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Ongeza makofi, hongera kwa kuokoka. Wewe umeokoka sasa. Usiogope huu uamuzi wako. Tembea, tembea ukijua kwamba umeokoka. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia ombi lolote na unaona linakuhusu, usisite kuja mahali hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wanaosumbuliwa na vidonda vya tumbo, kama unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, Yesu anakuita. Wanaosumbuliwa na vidonda vya tumbo, Yesu anakuita. Changamka haraka.
Nyosha mikono yako juu, kifika nyosha mikono yako juu. Kwa sababu Yesu amekuona leo. Inua imani yako. Wewe mshukuru Mungu kwa sababu leo Yesu anaenda kufanya jambo jipya ndani yako. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Anza kumshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo anafanya mwenyewe. Mshukuru tu Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Funga macho yako, funga macho yako, nyoosha mikono yako juu, fungua moyo wako, inua imani yako. Yes, ndio huyo anafanya mwenyewe, ndio huyo anafanya mwenyewe. Pita peke yako, pita Yesu, pita Yesu, pita Yesu, pita Yesu, pita Yesu, pita, pita Yesu, pita Yesu, pita peke yako, pita peke yako, pita peke yako. Jiachie, jiachie, jiachie mbele zake akuhudumie. Jiachie, jiachie, fungua moyo wako, jiachie. Pita Yesu kwenye matumbo yao, matumbo yao, matumbo yao, matumbo yao, matumbo yao. Pita peke yako na nguvu zako, nguvu zako zipite, nguvu zako zipite, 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 zipite kwenye hivyo vidonda, kwenye hivyo vidonda, kwenye hivyo vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo, vidonda, vidonda, hizo roho zote. Jesus.
Roboshendelia rakosia. Achilia moyo wako. Endelea kuachilia moyo wako kwa Yesu. Yesu anatizama moyo wako. Yesu anatizama moyo wako. Jiachie mbele zake. Inua imani yako. Ramashendelia manda rabosia. Riko ramanda raboboshendelia bobosia. Repekete ramanda la kokosia. Rimashana la bobosia. Rimashana lia babasia. Rakokokosika. Lakana lia bobosia. O rabashaka. O rapasia. Rika raboshaka. Riko rabasia. Remeshene lebosika. Rishana lia kokosia. Rapakata.
Yes.
Rapakata.
Yes.
Rapakata.
Yes.
Rapakata.
Yes.
Rakaka.
Yes.
Rakaka. Rakaka. Ripapa. Ripapa. Ripapa.
Roboshenderebobosha.
Jesus.
Rokokokosha.
Jesus.
Rokokokosha. Roboshek. Roboshenderebobosha. Rikokokosha. Lamashenderebobosha.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Vidonda vya tumbo, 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 tunakutamkia, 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 achia, achia, achia matumbo yao, achia, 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 achia matumbo yao, achia, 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 achia matumbo yao. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, moto upite, moto upite kwenye matumbo, moto upite, moto upite, moto upite, moto upite, moto upite, ondoka, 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 achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
Kokokokoko. Rikatatatata. Ripa pa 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 pa. Rakokokoko. Rishakata. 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 Ripakata. Ripakata. Roboshenderebobosha. Rokonorobosha. Rishanarabobosha. Orapasia. Orapasia. Ripakata. Repekete. Rishekete. Rakokosia. Rikokosia. Orapasia.
Jesus, Jesus,
Orapasia. Roboshenderebobosha.
Jesus,
Roboshenderekokosia.
Jesus.
Yesu.
Yes, yes, Lord.
Yesu. Yesu.
Yes, Lord.
Yesu.
Yes, Lord.
Rimakata.
Oh, yes, Lord.
Repekete.
Oh, yes.
Rakoko. Rikoko. Rikoko. Rikoko.
Yes.
Rikoko.
Yes.
Rikoko.
Oh, yes.
Rikaka.
Yes.
Rapakata.
Jesus.
Rapakata. Rapakata. Roboshenderebobosha.
Yes. Jesus, Jesus, Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunaachilia roho ya uponyaji, tunaachilia roho ya uponyaji, tunaachilia roho ya uponyaji, tunaachilia roho ya uponyaji. Achia, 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 achia. Magonjwa, magonjwa achia, magonjwa achia, magonjwa achia, magonjwa achia, magonjwa achia, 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 achia. Uponyaji ingia, uponyaji, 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 uponyaji. Achia, achia matumbo yao, achia matumbo yao, roho zote ndani ya matumbo yao zilizoingia kwa njia ya chakula, kwa njia ya chakula, achia, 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 achia matumbo yao, achia. Jesus.
Jesus, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunawatamkia uzima. Ripakata, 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 ripakata.
Jesus. Jesus.
Yesu, hawa ni wamerisi pamoja na wewe. Rikotorobosheke, uzima ndani yao, uzima ndani yao.
Yes.
Ripakata, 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 ripakata.
Yes. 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 Yes.
Roboshenere roboshenere kakasha, repekete, repekete, ramashekete, rakandarakosha.
Jesus. Jesus. Oh yes.